Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa kufanya uhakiki wa matawi pamoja na wanachama ambao ni ngangari kinoma ambao hawajayumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufanya hivi ni kwa malengo yafuatayo. Jambo la kwanza, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawapata wanachama wa kweli. Na jambo la pili ni kujiandaa na uchaguzi wa ndani ya chama kwa ngazi ya matawi pamoja na kata ifikapo mwaka 2023, ambapo katika uchaguzi uliopita tulifanikiwa kuwapata wagombea wa majimbo yote mawili. Kwa nafasi za ubunge, jimbo la Ubungo tulifanikiwa kumpata Mheshimiwa Mashaka Halfani Ngole, na jimbo la Kibamba tulifanikiwa kumpata Mheshimiwa Hinda Amon Mia. Pia katika nafasi ya madiwani tuliweza kusimika wagombea katika ngazi zote, licha ya kata mbili kukosa sifa za uteuzi ambazo ni kata ya Kibamba na kata ya Msigani. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendea mchakato wa uchaguzi uliopita tulipanga mawakala wa kutosha ambao waliingia katika vituo vya kupiga kura, ni jumla ya mawakala 558. Tatu, kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka 2024 mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendea haya, uongozi wa wilaya tumeandaa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kukabidhi fomu maalum ya uhakiki wa mwanachama ambaye ni ngangari kinoma kwa viongozi wa kata pamoja na mafaili ya kutunzia kumbukumbu hizo katika kuendea matawi yaliyopo ndani ya kata zao. Tukio la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kukabidhi vitabu maalum kwa viongozi wakuu wa jumuiya zote tatu, jumuiya ya wazee, wanawake pamoja na vijana, ambavyo kazi yake vitajikita katika kukusanya orodha ya jumuiya zote zilizomo ndani ya wilaya ya Ubungo. Tukio la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kukabidhi kitabu maalum kwa viongozi wakuu wa wilaya ambacho kitajikita katika kukusanya orodha ya majina ya wanachama waliohakikiwa ambao ni ngangari kinoma kwa wanachama wasioyumba ndani ya wilaya yetu ya Ubungo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la mwisho la nne ni kuweka malengo ya tathmini katika kuendea mpango huu juu ya utekelezaji wake na ukamilikaji hadi ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021. Pia kuhakikisha kwamba matawi yote yanafanya vikao vya kikatiba kwa kujaza nafasi zilizo wazi kwa ngazi zote. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba jambo hili uliwekee msisitizo ili kuleta ufanisi katika ujenzi wa chama. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru pamoja na kuwashukuru viongozi wote wa chama kwa kuweza kutusikiliza, na hii ndio risala fupi iliyoandaliwa na kamati ya utendaji wilaya ya Ubungo. Naomba kuwasilisha. Haki.
Tukiwa na chama chenye umoja, kina wanachama wengi, hao wanachama ndiyo besi ya kwanza ya kuanzia, ndiyo msingi. Sasa unaanza kuongeza kura na kupeana majukumu kwa hao wanachama, tupate wananchi wengi wa kutupigia kura. Kwa hiyo mambo haya tunahitaji tuanze kuyafanya hivi sasa. Unajipanga kwa diwani, tuanze hivi sasa. Unajipanga kwa mbunge, tuanze hivi sasa. Tunahitaji tuweke umoja ndani ya chama. Tofauti zetu tusiziweke hadharani. Tofauti zetu tuweze kuwa na taratibu ya kuzijadili na kuweza kufikia mwafaka. Kwa hiyo tushindane kwa mazuri alozungumza hapa katibu mkuu. Tushindane kata gani na matawi mengi, kata gani na wanachama wengi, kata gani na wanachama ngangari.
Tujiwekee taratibu nzuri. Ndugu zangu, fursa ipo. Fursa ipo kwa sababu CCM ni ile ile. Maana yake nini? Ufisadi hauwezi ukaisha ndani ya CCM, ni chama cha kifisadi. Unaona hivi hapa baada ya mwenda zake kuondoka hapa, tayari wameshaleta tuhuma tena ndani ya CCM humo, kwamba sio kwamba alikuwa anapigania ufisadi, ufisadi ulikuwepo mkubwa. Wao ndio wanaozungumza, sio sisi. Wao wenyewe wanazungumza. Sasa na mama tunahitaji afanye vizuri, kwa sababu akifanya vizuri ndio inakuwa nafuu yetu. Lakini pia tunajua kwamba mgombea wa CCM, katibu mkuu jana, juzi au jana amezungumza, sema mgombea wetu 2025 tunaye Mama Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan. Na sema mgombea mwenza tunaye. Sijui kama mmeiona hiyo clip hii. Tayari wao wagombea tunajua mgombea wa CCM 2025 ni Mama Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Philip Mpango, Mwenyezi Mungu akiwajalia uhai. Kwa tunawajua wagombea, tupange na sisi kupata vijana wazuri wagombea ambao watakuwa na hoja za kuweza kuwapiku wagombea wa CCM. Tuanze kujipanga hivi sasa na hoja. Nakumbuka Mama Samia na alisema kwa uzuri tu, anasema msione macho yangu yamelegea, lakini yanaona. Sasa tuulize, je, yanaona ufisadi na kuondoa? Yanaona kero za wananchi na kuziondoa? Tuanze kutengeneza hoja. Hivi sasa pana bunge la katiba, bunge la bajeti. Tunapaswa kufuatilia ahadi zinazotolewa, tunapaswa kufuatilia. Wanasema kwamba tutaendeleza yale yote ahadi alizozitoa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kuna wakati alitoa ahadi kila kijiji kitapewa milioni 50. Je, hiyo haikutekelezwa? Serikali ya Mama Samia, mna mpango gani wa kutekeleza ahadi hiyo iliyotolewa kwenye kipindi kilichopita? Tupate hoja za kuwabana na wananchi waelewe kuwa tunawabana kwa hoja, hatutukani, tunawabana kwa hoja. Haya, wameamua kwamba marais wastaafu wapewe nyumba. Juzi hapa Rais Kikwete kakabidhiwa nyumba. Rais Kikwete ana shida ya nyumba? Naambiwa, mimi sijaona, naambiwa ng'ombe wa Rais Kikwete wanakaa pazuri kuliko asilimia ya 80 ya Watanzania. Sasa unampa nyumba, ana shida ya nyumba Rais Kikwete kweli? Kwa hiyo kuna hoja. Hawa sema ni sheria, sheria gani mbovu? Rais aliyoko alostaafu, marupurupu na mshahara anaopewa ni asilimia 80 ya rais aliyoko madarakani. Kama Mama Samia anapata milioni 12, rais anapata milioni 9 na laki 6 kwa mwezi. Mzee wangu hapo naona unatetemeka, unaona milioni 9 hii ningeipata mimi halafu. Sio kwa mwaka, kwa mwezi. Sisi huku wananchi wa kawaida, Ramadhani Bado saumu zinaendelea za bila kunuia. Na Mzee Mwinyi naye ameshapewa nyumba, pamoja na kwamba ameeleza, Mzee Mwinyi kaeleza tayari alikuwa anajenga nyumba yake maskini pale, ikabidi ahame kwenye nyumba ya serikali. Waziri mwingine akapangiwa ile nyumba ya serikali, Jackson Makweta. Mzee Mwinyi anasema ameacha pale pana matofali yake nondo. Yule bwana akamwambia nenda kwenu Zanzibar. Sema hewana bwana, nikaenda. Matofali na nondo zote wakakwapua. Mungu si Athumani, mara Mzee Mwinyi anakuwa rais. Lakini anasema sikumfanyia ubaya, niliendelea kumteua huyu bwana kuendelea kuwa waziri. Kwa hiyo tunalosema kwamba hivi sasa kazi ya chama kujenga chama, lakini pia kujenga hoja, hoja za namna ambavyo CCM haimjali Mtanzania wa kawaida, na mifano ni mingi. Sasa badala ya kushughulikiana kwenye mitandao ya kijamii, kila siku tu tunatoa haya mapungufu ya CCM ambayo yanaenda kinyume na sera zetu, sera yetu ya haki sawa na furaha kwa wote itayarekebisha. Ni yepi? Tungekuwa tunayajadili hayo kitaifa, kiwilaya, kikata, kimtaa. Hayo ndio ya kuyajadili na kuyawekea mkakati, kuwahamasisha wananchi kujua kwamba hawa jamaa hawatufai kuwa viongozi wetu. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa kongamano hili na kwa maelezo ambayo mmenieleza kwenye risala ya kufanya uhakiki wa wanachama wetu. Lakini pia nawaomba tuweze kuweka mkakati wa ujenzi wa chama. Nimeandaa fomu, sijazichapisha, kwamba alau kwenye kila mtaa katika wilaya yetu ya Ubungo tuweze kuwa na matawi matatu. Yanaweza kuwa mengi, lakini tuwe na matawi matatu. Sasa nitawapa hizo fomu. La kwanza, mnijazie hali halisi iliyopo hivi sasa, msinifungie ngulai. Kwenye kila kata mnanieleza, kwenye kata hii tuna matawi haya, hatuna tawi, sawa. Mahala penye matawi kwa hapa Dar es Salaam, inaweza kwa jioni ukapita tu unaenda kwenye tawi bila taarifa. Kama utakuta wapo sawa, hawapo sawa, lakini kwenda kuwatazama wanachama, sio mimi tu, inaweza kuwa katibu mkuu, inaweza kuwa mkurugenzi, inaweza kuwa mwenyekiti kutoka sehemu nyingine, anakuja kuwatazama wanachama kwenye tawi fulani. Kwa tujiwekee mkakati, na kushukuru sana kwa sababu hili limenipa fursa na mimi ya kuweza kufanya fikra ya namna gani tunavyoweza kufanya ujenzi wa chama katika maeneo yetu kwa kujiandaa kwenye uchaguzi. Hamasa ni muhimu, hamasa ni muhimu, lakini hamasa peke yake hazitoshi. Lazima tuwe na mipango, kwa sababu chama cha siasa maana yake ni kwamba kushika dola. Tuwe na mipango halisi ya namna ya kushika dola. Kuna mipango ya kudai Tume Huru ya Uchaguzi na katiba ya wananchi. Hiyo tunaifanya kitaifa, lakini lazima iungwe mkono tokea Ya chini tuweze kujenga hoja hizo, lakini pia tujenge hoja kwamba hata kama tume itakuwa na afadhali, kama haujafanya kazi ya kisiasa hauwezi ukazipata hizo kura. Kwa hiyo inatubidi tufanye kazi ya kisiasa, isije ikawa swala hilo tunasubiri mpaka tupate tume huru. Ndio pana mikutano ya full council ya Ubungo, viongozi wetu wa wilaya kwa kawaida huwa mnaalikwa katika vikao kwenye full council. Full council mpaka una diwani. Kama una diwani au wananchi wa kawaida hawaruhusiwi. Kama wananchi wa kawaida wanaruhusiwa kwenye full council, na wewe ni mwananchi wa kawaida, twende kuyajua maeneo haya. Lakini pia kwa hali ilivyo hivi sasa, hata ukienda, jamani, sisi chama cha CUF tunahitaji kuona mkurugenzi, kujua hali ya maendeleo ya wilaya yetu na namna tunavyoweza kusaidiana na wewe katika kuleta maendeleo. Unatumia utaratibu tu kwamba wewe unahitaji kuwa na mahusiano mazuri na CCM. Wamesema vyama sio uadui. Unaweza ukaenda na hoja kwamba kufuatia tamko la katibu mkuu wa CCM, si mlisikia tamko lake kwamba vyama sio uadui, na sisi tunaitekeleza hiyo sera. Tumekuja kuelewa, hebu tueleze maendeleo ya chama, maendeleo ya kijamii, ya elimu, ya huduma za afya, ya mikopo kwa vijana, kwa kina mama, kwa walemavu yanakwendaje? Hii 10% upate hizo taarifa. Ndugu zangu, kuna mambo mengi ya kuweza kufanya badala ya kila kukicha unatafuta bando uweze ukatoe. Yaani kuna wengine vyama vyao viko katika mitandao ya kijamii, haviko kwenye wanachama, kwenye maeneo halisi, kwamba unaweza ukamkuta mtu bingwa kwenye mitandao ya kijamii, ukienda kwenye eneo, hebu nioneshe matawi yako wapi? Hamna matawi. Matawi yako mitandao ya kijamii. Umetoa maneno mangapi? Najua kwa vijana mitandao ya kijamii muhimu, na lazima tuwe na mkakati wa namna ya kuitumia kujenga chama, ni muhimu sana, lakini hivi sasa hatuitumii vizuri. Wakati huu tunapojijenga, tupate watu wenye malengo ya kisiasa kwenye maeneo, kwamba na lengo la kisiasa la kuwa mwenyekiti wa mtaa ashughulikie matatizo ya soko, ashughulikie mitaro hii yenye maji machafu, ashughulikie upulizaji, kuua vimelea vya mbu. Tuanze kujipanga hivi sasa kwamba bwana, katika mtaa huu mimi najipanga niweze kuwa mgombea wa mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo tuwe na mtandao wa chama utakaoniwezesha mimi nikigombea nafasi hii niweze kupata uongozi katika mtaa, niwe na kamati, huu mtaa tuweze kuongoza. Tuanze kujipanga. Ubungo tuna lengo, halmashauri ya Ubungo piga ua, uchaguzi ukiwa huru na wa haki. 2025 tunahitaji kuongoza halmashauri ya Ubungo. Kwa hiyo lazima tufanye vizuri.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.